Alright, good morning, good morning, good morning, good morning. Leo bana ni Disemba 5 mwezi wa 12 huu, maanake Disemba 2025. Tunahitimisha na hii ni saa 11 hivi bana, muda wa kwenda kulianzisha kupitia Super Breakfast ya East Africa Radio. Ndiyo bana, mpaka 3 kamili za asubuhi. Ndiyo bana. Sawa, karibu sana, karibu. Sawa, dakika 17 baada ya saa 11 kamili za asubuhi. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi bana, ukiwa kupata burudani za hapa na pale bana, kupitia Super Breakfast. Tunakwenda mpaka 3 kamili za asubuhi. Burudani imeanza 11 kamili na mambo yote utayapata hapa kupitia 88.1 kwa wewe ambaye upo Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana bana, tupo mpaka 3 kamili. Mimi naitwa Exaudi Mtei, Samson Charles na Kisa Daniel kama kawaida. Ujumbe wako pia unaweza kuupitisha kupitia namba yetu ya 0683 80 29 66. Unaweza kupitisha ujumbe wako pale tukaweza kwenda nao sambamba kabisa. Lakini pia kumbuka kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii kule pia tumeweka baadhi ya vitu, unaweza kupita kule pia ukazungumza chochote ambacho mimi pia nikikiona nitakwenda moja kwa moja nacho hewani. Kupitia akaunti yangu pia ya Instagram ya Msaka Habari, Exaudi_Msaka Habari, unaweza kupita pale. Nimekupa fursa ya kutoa chochote ambacho unafikiri ni muhimu mimi kukizungumza hapa. Nimekupa nafasi ya kuzungumza chochote na mimi nitaanza nacho moja kwa moja kupitia Super Breakfast ya East Africa Radio. Lakini pia kwenye Instagram ya East Africa Radio pale kuna posta ya mgeni wetu wa baadaye James Mbatia ambaye ni mtaalamu wa majanga. Tunataraji kuzungumza naye itakapotimia majira ya saa 1 kule. Kwa hiyo kama una maswali kuhusiana na masuala ya majanga, kama una jambo lolote ambalo unaamini unaweza kumuuliza mtaalamu huyu wa majanga, unaweza pia kuliacha pale na sisi tukaja kumuuliza itakapotimia majira hayo ambayo tutazungumza naye moja kwa moja. Kumbuka yamejiri mengi sana na miongoni mwao ni yale yanaendelea kule mkoani Manyara. Utayasikia pia hapa baadaye kwa ukubwa kabisa. Tutazungumza pia na baadhi ya waandishi ambao wapo kule kuendelea kutupa updates za kile ambacho kinajiri, lakini pia yapo mengi sana yaliyojiri. Yote hayo utayapata kupitia Super Breakfast ya East Africa Radio. Kumbuka pia baadaye baadaye kuna lenzi, masuala ya business news, habari za kibiashara pia unazipata. Lakini pia kumbuka news updates pia zinapatikana hapa, na yote hayo ni kupitia Super Breakfast ya East Africa Radio bana. Baadaye baadaye pia kule kutakuwa kuna sports countdown, habari za michezo zile sita kali yaliyo trend pia kwenye mitandao ya kijamii digitali, utaweza kuyapata kule moja kwa moja. Kumbuka pia kuendelea kutuachia maoni yako kupitia namba yetu ya 0683 80 29 66. Unaweza kutuambia pia kwenye eneo lako ambalo upo hali ya hewa inazungumza nini? Nimeona Dar es Salaam baadhi ya maeneo kumenuna hivi, mvua sio mvua, jua sio jua, upepo sio upepo hivi, lakini yote hayo ni kuonyesha bado kwamba hali bado inahitaji kuchukuliwa tahadhari za kina, tahadhari ambazo pia ni muhimu kwenye mambo yako ya kila siku ya leo. Unaweza kuchukua tahadhari kwa sababu bado kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA, bado mvua bado ipo sana, ipo mpaka mwakani. Kwa hiyo ni swala lako wewe kuchukua tahadhari mapema, usije kusema bana ukuambiwa. Sawa. Kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA, bado inazidi kutoa angalizo kupitia taarifa zao, ambapo miongoni mwa taarifa yao ya sasa ni uwepo wa tahadhari ya vipindi vifupi vya mvua kubwa vinavyotarajiwa katika maeneo machache ya mikoa ya Rukwa, Iringa, Njombe, Songwe, Mbeya na Tabora. Tahadhari hiyo kutoka kwenye baadhi ya maeneo hayo ya Rukwa, Iringa, Njombe, Songwe, Mbeya na Tabora. Kuna angalizo kule la vipindi vifupi vya mvua kubwa vinavyotarajiwa katika maeneo hayo. Maeneo mengine pia yanatajwa mikoa ya Dodoma na Singida, mikoa ya Katavi, Kigoma na Tabora. Nimeona mikoa ya Rukwa, Njombe, Iringa, Mbeya na Songwe, mkoa wa Kagera, Geita, Mara, Simiyu, Shinyanga na Mwanza,